Huku Mange Kimambi akiwa anahamasisha katika wale vijana ambao wataweza kufanikiwa kupata video za wasanii wakubwa, yani zile connection, unaambiwaje? Yani kiuhalisia wataweza kupata donge nono. Kiuhalisia ni uhamasishaji wa kijinga sana ambao dada yetu anazidi kufanya katika moja ya sehemu ya udhalishaji kwa wasanii, lakini pia hata kwa viongozi wa serikalini. Lakini unaambiwaje, kubwa kuliko kiuhalisia Harmonize anakataa kwamba hadate na date Laika kutoka Uganda, ambaye ni msanii bora sana katika nchi ya Uganda. Lakini Mange Kimambi bwana ameweza kugusia kwamba kiuhalisia hawa watu wanapendana, lakini pia wapo katika dating, yanamaanisha wapo katika serious relationship. Japokuwa Harmonize ni kama anatangatanga na kuweza kutapatapa katika interview kuweza kusema kwamba pengine yuko single, lakini maneno yake kiuhalisia dada yetu Mange Kimambi ameweza kusema kwamba hayako sawa, lakini aliweza kuweka ahadi katika application yake ya Mange Kimambi app ambayo inapatikana Play Store kuweza kusema kwamba kiuhalisia, yani watu wasiweze kubili na wasiwe na morali kabisa katika swala zima la connection, yani wawe tayari, lakini pia wawe attention katika kuweza kusubiri yani ile connection ya Harmonize pamoja pia na bidada Laika. Kwa hiyo mambo yote yanapatikana katika application ya Mange Kimambi, japokuwa kiuhalisia kila msanii na kila mmoja anazidi kuumia kwa upande wake, kwa sababu ni sehemu ya udhalishaji, lakini pia sehemu ya kuweza kuharibu brand influence katika upande wa mashabiki ambao kiuhalisia wanazidi kuumia sana baada ya kuweza kuona connection za wasanii wao.